E bwana, kwa taarifa za kimichezo, burudani, siasa, Tanzania nyumbani mpaka duniani kote, basi hapa kwa Lobi TV ndo nyumbani, na sisi tunasema e bwana, subscribe Lobi TV.
Tumekutana na Masai. Bwana Masai, mambo vipi?
Salama, habari ya wewe?
Fresh, huko poa?
Eh, wali nazi.
Wali?
Wali nazi.
Ah, Masai wali nazi wapi bwana rafiki yangu?
Kweli rafiki yangu Edwa.
Wali nazi wewe umeupiga wapi? Wewe mtu wa poa nini nini?
Mimi mtu anatoka Chalinze naingia Magindu.
Sasa Magindu unajua wali nazi Masai?
Che, nakula si wali nazi mchele na nasi.
Na nanasi.
Eh, Edwa.
Kwa hiyo nyama kwako hamna, ni wali nazi.
Nakula nyama, nakula. Si sasa hivi mtu sisi sasa hivi mjanja.
Ah, mshakuwa wajanja sasa hivi.
Sasa hivi mjanja Edwa.
Lakini hapa Na hapa vipi Masai hapa?
tumeelimika. Sigara?
Eh.
Hapana, mimi
Sasa wewe sio mjanja hapa Masai.
Mimi nafuta ugoro.
Ugoro sawa auvuti ule.
Nafuta.
Au nafuta.
Eh.
Okay bwana, turudi hapo bwana. Masai, naona ushafika hapa Jamhuri.
Eh.
Unamfahamu Dickson Job?
Singisi Job? Ile mchezaji wa Yanga?
Kumbe unamjua eh?
Namjua.
Kibwana Shomari?
Shomari si mchezaji wa Yanga tu.
Sasa wewe unavyosikia wanarudisha fadhila kwa jamii ya watu wa Morogoro. Wewe kama Masai, hili jambo wewe unalichukuliaje?
Narudisha pasira?
Wanarudisha fadhila, yani kile walichokipata Young Africa wanakirudisha kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro wenye uhitaji, angalau na wao wapate chochote kitu waweze kushikwa mkono. Wewe kwako ile wewe unalichukuliaje?
Sisi napewa na sisi.
Unaweza ukapewa, wewe una uhitaji?
Anataka Edwa.
Una uhitaji wa kitu gani?
Yaani hajaelewa, yani hajaelewa mazungumzo. Yaani ile
Kuna watu wanaumwa hawana pesa za kujitibia. Kuna watu ni walemavu wanahitaji magurudumu, zile baiskeli. Zile baiskeli za kuwasukuma.
Magurudumu.
Magurudumu matatu, zile baiskeli zile. Sasa hawana pesa za kufanyaje, za kununua hivyo vitu. Lakini wakina Dickson Job wakaona waanzishe tamasha hili ili viingilio vinavyopatikana pale 2,000 waweze kuwasaidia wale watu ambao wanahitaji vile vitu. Wewe kama Masai umejisikiaje kusikia watu wanajitoa kwa moyo huo?
Ah, mzuri sana, mzuri kama kwa staili hiyo. Ah, mzuri, anafanya vizuri sana.
Anafanya vizuri.
Hata na mimi akija hapo, yani akija anakuja kuingia anachangia ile 2,000. Anachangia kweli rafiki yangu. Ah, anafanya vizuri sana. Anawakilisha huyu dunia yetu ya Tanzania. Na Samia tunapongeza, anasimamisha nchi yetu vizuri.
Sawa sawa.
Rafiki yangu.
Bwana Masai bwana nashukuru sana.
Hamna shida.
Una neno gani la kuambia Wamasai wenzako wanaotazama sasa hivi?
Mimi ninachotaka tu niambie wacheze naye mpira na sisi tuonekane kwenye serikali.
Ah, Masai unataka Masai wacheze Wewe unatamani wacheze timu gani labda?
mpira? Yaani nataka yani acheze Simba tuonekane huko Ulaya.
Ulaya. Mchezaji gani wa Kimasai ambaye unamjua yupo mkoani kwako?
Mchezaji gani? Mchezaji ya Kimasai hajawahi kuona.
Lakini unatamani wazaliwe wengine.
Natamani rafiki yangu acheze kweli, tuende na sio Ulaya.
Yaani ukute Masai ni mshambuliaji au ni beki?
Yaani beki na ile jamaa ya mbele Forward.
Forward. Au awepo Masai goalkeeper.
Na mtu wa katikati kama ile
center half wale.
Kama sasa hivi kwa ajili ile jamaa Mpasu si ile si ya katikati au Pesari.
Faisal, namba 6 ile.
Namba 6.
Kumbe Masai hadi Mpanzu unamjua?
Namjua. Mimi mshabiki yake.
Sasa we Masai we timu gani? Maana Jobu unamjua, Kibwana unamjua.
Sasa wale jamaa si Mtanzania, sasa mnamkataa mtu wakati Mtanzania mwesio.
Lakini Mpanzu sio Mtanzania.
Ah, si sasa si kaja kwenye timu yetu.
Ah, sawa sawa.
Rafiki yangu sasa unamkataije mtu wenu iko kwenye timu yenu?
Kwa hiyo wewe timu yako kabisa ni timu gani?
Ah, Simba kweli rafiki yangu.
Sasa kama wewe ni Simba, mmefungwa mara 5 na Yanga, hilo jambo limekuuma kiasi gani?
Ameniuma rafiki yangu, lakini sina cha kufanya kwa vile wao wanapata hela mimi sipati. Yaani mimi nashabikia lakini iko kwenye moyo. Lakini siwezi kufariki kwa sababu ya mambo ya mchezo.
Ndio.
Ila yani wanachofanya, Yanga wako vizuri sasa hivi, timu ikipana. Wako vizuri sana. Sijakataa, mimi sio mnafiki. Nachosema ni kweli rafiki yangu. Na yani namupongeza ile Injinia yao ndio kafanya vizuri mpaka sasa hivi iko vizuri.
Sasa una neno gani la kuambia mashabiki wa Simba ambao wanapiga kelele kwamba Mangungu ajiuzuru?
Yani sio ausuru, yani afukuzwe kabisa. Mimi ndo na Edwa afukuzwe kabisa Mangungu.
Mangungu afukuzwe?
Edwa afukuzwe kabisa. Je, sasa anafanya kazi gani akasi anatuangusha leo? Katuangusha mpaka sasa hivi rafiki yangu. Yani hatuonekani sasa hivi Tanzania, tunaonekana tu, tunajulikana tu Ulaya huko. Sasa rafiki yangu sio atolewe Mangungu.
Mangungu atolewe?
Atolewe bwana. Wachezaji wazuri lakini yule jamaa ndo nafanya vibaya kweli.
Sasa Mangungu anacheza namba ngapi mpaka afukuzwe?
Kingine kina Ngoma atolewe, ile inaitwa Che Malone atolewe rafiki yangu. Ale jamaa mimi hapana.
Sasa Donald Ngoma ashaaga, ashaondoka. Msimu ujao hatakuwa na kikosi cha Simba.
Sidhani kama ipo, sidhani kama yameenda rafiki yangu. Wanahadisia tu mtandao. Edwa, lakini mimi nachotaka aondoke kabisa na ile jamaa anaitwa Che Malone.
Bwana Masai, mimi nashukuru sana.
Hamna shida bosi wangu.
Bwana, nikimuona Che Malone nimwambieje au nikimuona Mangungu nimwambieje?
Yaani usiongee naye ile Che Malone rafiki yangu. Ametuharibia sana.
Na Mangungu una neno gani la kumwambia?
Makuku yani nachoambiwa yani afukuzwe tu na Mo rafiki yangu. Yani Mo amfukuze kabisa. Yani siwe na huruma naye.
Eh?
Kara hela yetu sana Edwa. Kara hela yetu sana.
Kara hela gani Mangungu?
Kwenda kusajilia wachezaji alafu anacheza analeta wachezaji hana hata maana. Yani alafu huku ananyamaza kimya hata kuongea ongei, kumbe huko anakula hela.
Kwa hiyo ili la Mangungu nawe limekuuma sana Masai.
Limeuma sana. Yani ningekuwa yani ana bahati kwa ajili sisi hatupewi kuingia uwanjani. Ingekuwa tunaingia uwanjani. Mchezaji wote kikosea, yani akileta ile kurudisha rudisha mpira nyuma.
Analiwa rungu.
Yani napiga kabisa na fimbo rafiki yangu Edwa. Kwa sababu hii naweka mtu pressure mpaka nafariki. Sasa sio vizuri. Mtu unagharimia mpaka unatoka nje kwa nje unaenda mpaka kwenye Samia, ile uwanja ya Samia. Unaenda kushabikia hapo mpira hamuna, wanaambiwa siku nyingine. Sasa rafiki yangu si gharama hii, alafu unakuja kucheza hivyo kisenge.
Bwana Masai, nashukuru sana. Asante sana. Mtazamaji wa Lobi TV, hapa ndo tunatamatisha yale ambayo yanaendelea hapa, lakini muda sio mrefu tutaendelea kukupa zile ambazo zinatokea hapa mkoani Morogoro katika uwanja huu wa Jamhuri. Ikumbukwe timu Kibwana na timu Shomari walikuwa na utamaduni huu tokea huu ukiwa ni msimu wa nne wakifanya mambo haya kurudisha fadhila hapa nyumbani, na sisi tunahakikisha yote ambayo yanaendelea ambayo yatatokea baada ya mchezo na kabla ya mchezo tunayaleta masikioni mwako. Asante, naendelea kusalia nasi, subscribe channel yetu ya Lobi TV kwa kupata zile zote ambazo zinajiri za kimichezo, burudani na zote ambazo zinahusu jamii yetu kwa ujumla.